Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, mimi ndugu yako naitwa Ali Khamisi Muhammad. Inshallah nitakuwa mfikishaji wa mada ya mustalahul hadithi katika chaneli yetu hii. Na kitabu tutachokitumia ni kitabu alichoandika Dr. Mahmud Tahan mashuhuri, kinaitwa Taisir Mustalahul Hadith. Inshallah leo tutaanza na taarifatul awwalia, ambapo katika hizo taarifatul awwalia amegusa baadhi ya sehemu za mabadiul ashara li hadhihi alfan al-ilm al-hadith. Bila shaka umepitia vitabu tofauti tofauti katika masomo yako, katika kujisomea kwako umekutana na taarifu. Mwanzoni mwa hivi vitabu utakuta kuna taarifu ambazo zinaeleza undani wa ile fani ambayo iliyokuwa mbele yako. Ukisoma vitabu vya sheria kwa mfano, utakutana na taarifu za namna mbili. Ya kwanza utaikuta lugha na ya pili utaikuta sharhan. Kwa maana ya kwamba taarifu hii ya sharhan inaabiri kwamba kinachozungumzwa ndani ya hiyo fani, ndani ya hiyo kitabu, ndani ya hiyo maudhu ni mambo yanayohusu ni ahkamu sharia. Ama ukisoma baadhi ya vitabu vingine ambavyo havina alaka na mambo ya kisheria, utakuta taarifu zake zinaabiriwa istilahan, yani zinaelezwa kama ni istilahan, kwa maana ya kwamba haya mambo yaliyokuwa katika fani ya hiyo unachoisoma ambayo imewekewa taarifu yake istilahan, ni kwamba haina alaka na mambo ya kisheria, badala yake ni mambo ya istilahan. Na maana istilahan, wanavyuoni wa lugha ya Kiarabu wanasema ni ittifaqu ahli fanni ala ibarati yatafahamuna fima bainahum, ni itifaki ya watu wa fani fulani juu ya ibara fulani ambazo wao wenyewe wakizizungumza hizo ibara wanakuwa wanafahamiana. Kwa hivyo famin hadha almuntalaqi tunafahamu maana istilah ya hadithi ni maana ya kilugha itakuwa ni mambo au ibara au sentence ambazo wana wa vyuoni wa hadithi wamekubaliana kuzitumia wenyewe, wakizitumia katika vitabu vyao, katika maneno yao wanafahamiana. Ama ilmu hadithi istilahan, ukiachana na kilugha, istilaha inaabiri nini ilmu ya hadithi? Dr. Mahmud Tahan katika kipengele cha mwanzo cha taarifati al-awwaliya namba 1 akasema ilmu al-hadithi istilahan inakuwa kwamba ni ilmun bi usul wa qawaid yu'rafu biha ahwalu sanadi wal matn min haythu al-qabul warrad. Ni kwamba inapozungumzwa ilmu al-hadithi, jambo la kwanza iingie katika akili yetu kwamba ni elimu. Inapozungumzwa elimu ya mustalahul hadithi, jambo la mwanzo iingie katika elimu yetu, katika dhihni yetu, katika akili yetu kwamba ni elimu. Elimu hii inazungumzia kawaid, kanuni, sheria. Sheria hizo yurafu biha ahwalu sanadi wal matni, tunafahamu kwa mujibu wa sheria hizo hali za sanadi na hali ya matni katika hali mbili, min haythu alqabul, katika hali ya kukubalika sanad au matni au vyote kwa pamoja, au raddi, au katika hali ya kukataliwa sanad au matni au vyote kwa pamoja. Maana kwamba ilmu ya hadithi inazungumzia vitu viwili tu, maudhui yake inazungumzia matni ya hadithi na sanadi ya hadithi. Tukichukua mfano wa sanadi ni nini na matni ni nini, Dr. Mahmud Tahani katika taarifu za mbele, nafikiri itakuwa ya 7 na ya 8 na ya 9, amezungumza kwamba akasema sanadi ni silsilatu rijal almusilatu ila almatni, ni ule mtiririko wa watu ambao moja kwa moja wanatupelekea kuifahamu matini, kuifikia matini. Ina maana hawa hawa watu ambao wanatuhadithia kwamba mimi nimemsikia fulani, mimi nimemsikia fulani, hawa watu inaitwa isnad. Ama matini ni yale maneno ambayo yaliyosemwa. Kwa mfano hadithi mashuhuri Alislamu nadhifu fatanadhafu, riwaya hii ameipokea Alimamu Tabarani kwenye Mujam al-Awsat. Katika kuipokea hadithi hii akaeleza namna gani hadithi imemfikia, namna gani hadithi ameipata. Akasema hadathana Isa ibn Muhammad as-Simsar qala hadathana Ahmad ibn Suhail al-Warraq al-Wasiti qala Hadathana Nuaimu ibn Mu'arra al-Ambari an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-islamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Kwa hivyo silsila ya watu sita kuanzia Isa ibn Muhammad Simsar mpaka sahabia Sayyidatu Aisha radhiallahu anha, hawa watu waliotajwa hapo mwanzoni kabla ya kutajwa matini yenyewe ya hadithi, hawa ndio inaitwa sanadi au isnadi. Ama haya maneno alislam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifu, haya maneno ndio yanaitwa matini. Kwa hivyo Dr. Mahmud Tahan katika taarifati zake alawalia akaanza kueleza nini maana ya matini na nini maana ya sanadi katika kipengele cha 6 7 7 8 9. Akasema matini istilaha ma yantahi ilayhi sanadu min alkalam. Tukizungumza matini inakusudiwa ni ile sehemu ambayo inamalizikia sanadi yakaanza maneno. Tulivyosema kwamba alislamu nadhif, hii inaitwa sanadi kwa sababu nyuma yake kuna an Aisha radhiallahu anha qalat, ina maana hapa ndio mwisho wa sanadi, yanaanza matini. Ama isnadi amesema silsilatu rijal musilatu lilmatni ya mwanzo, na akasema ya pili azul hadithi ila qailihi musnadan, kwamba pia unapozungumza maneno ukasema maneno haya nimemnasibishia fulani au nimemsikia fulani, hii pia inaitwa isnadi. Na isnadi na sanadi ina maana moja kwa mujibu wa kipengele cha 8, akasema istilahan silsilatu rijal almusila lilmatni. Bidayatul isnad. Kwa nini isnad? Kwa nini tunasoma elimu ya hadithi? Hii sanadi ilitoka wapi? Ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba ilmu hii ya isnadi kwa mujibu wa riwaya iliyokuwa katika mukaddima wa Sahihi Muslim, ameipokea riwaya kutoka kwa Tabi Muhammad ibn Sirin, anasema kwamba lam yakunu yasaluna anil isnad, huku mwanzoni masahaba walikuwa hawaulizi kamwe kuhusiana na isnadi, mpaka ilipoanza kutokea fitina, faqalu sammu lana rijalakum. Ilipoanza mambo ya fitina baada ya kuuliwa Saidina Uthman ibn Affan, ndipo yalipoanza mabalaa, kila mtu anamzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna anavyojisikia. Kwa hivyo alikuwa ukihadithia hadithi anakuambia sammu lana rijalakum, tuambie umemsikia nani. Kwa hiyo fayundharu ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum wa yundharu ila ahli albid'ah fala yukhadhu hadithuhum. Inatizama ukimtaja uliyemsikia kama ni katika ahli sunna hadithi yako inakubaliwa, kama umemtaja mtu ambaye si katika ahlu sunna riwaya yako itakubaliwa. Hii ina maana ndipo ilipoanza isnadi. Chukua tu riwaya nyingine ambayo ameeleza pia Imam Muslim katika mukaddima wa sahihi yake kwamba Abdullah ibn Abbas siku moja alikaa, akaja mtu mmoja anaitwa Bushair ibn Ka'b. Alipokuja huyu bwana akawa anahadithia hadithi tu, anahadithia hadithi, anashuka tu na hadithi. Abdullah ibn Abbas kwa mujibu wa riwaya ya mwanzo katika riwaya mbili alizoziandika Imam Muslim alikuwa amempuuza. Baadaye yule bwana kama aliona kama anapuuzwa na Abdullah ibn Abbas, akaamua amuelekee kumuuliza, vipi kile ninachokihadithia vipi? Abdullah ibn Abbas akamwambia lete. Akaanza kuzihadithia tena, akaanza kumwambia kwamba rejea hadithi fulani, rejea hadithi fulani, mpaka Bushair ibn Ka'b akahamaki, akamuuliza vipi hii hadithi unaoniambia ndio nirejee, ndio ulioijua, zile nyingine sizo, au zile nyingine ndio ndizo, hii huijui? Abdullah ibn Abbas akasema kwamba sisi tulikuwa tukihadithia hadithi wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hazuliwi, lakini falamma rakiba nnasu aswaba wadhalula, watu walipoanza kuhadithia hadithi za kweli na hadithi zisizokuwa za kweli, aswaba wadhalula maana yake aliyokuwa magumu na mepesi, tarakna hadithu anhu, kwamba tukaacha sisi kupokea hadithi au kuchukua hadithi au kuzungumzia hadithi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika riwaya nyingine, lam nakhudhu minan nas illa ma naarif, kwamba tupokee tena riwaya kwa watu isipokuwa tunachukua zile ambazo tunazozijua. Ina maana kwamba tunatakiwa kwamba maneno riwaya tunazozikuta lazima tuseme tumemsikia nani, lazima tuseme tumemsikia nani. Hivi ndivyo ilivyoanza, tunaweza kusema isnadi. Ama ahamiyatul isnad, umuhimu wa isnadi. Umuhimu wa isnadi ni mkubwa sana katika dini yetu, sana sana sana, mpaka al-Imamu Abdullah ibn Mubarak akasema al-isnadu min ad-din, isnadi ni sehemu ya dini. Kwa sababu gani? Sehemu ya dini kwa sababu kwa isnadi tutayakubali maneno tuyafanye katika dini, kwa isnadi tutayakataa maneno tuyafanye si katika dini. Akasema al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man sha ma sha.
Isnadi ni katika dini. Kama si isnadi, kila mtu angezua analolitaka na likafanywa katika dini. Kwa hivyo isnadi imekuwa kama vile jiwe la watu kwenda kunasa katika kumnasibishia maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam asiyohusika nayo. Imamu Shafi'i kwa upande wake pia alisema man yatlubu alhaditha bila isnadi, yoyote anayehangaika kusoma hadithi, kukusanya hadithi bila kuwa isnadi, huyu anafanana kahatibu layl, kama vile mkusanya kuni usiku. Unapoenda msituni ukaenda kukusanya kuni usiku, bila shaka utabeba majato na madude gani? Akasema yahmilu fiha afa taldahu wa huwa la yadir, utabeba mizigo ya machato, kuni mbichi zilizokuwa kavu. Mwisho wa siku bebe na nyoka mule wa kutafuna, hali ya kuwa wewe mwenyewe hautambui umebeba kitu gani. Kwa hiyo ni hatari ya kwamba watu kusoma hadithi, kukusanya hadithi bila ya kufahamu hadithi hizo ziko wapi. Tukimalizia mada yetu insha Allah, tuzungumzie kwamba maudhui yake ambayo tumeisoma elimu ya mustalah wal hadithi, tushazungumza kwamba as-sanadu wal matn min haythu al-qabul war radd. Kinachozungumzwa katika mustalah wal hadithi tumeshatanguliza kusema kwamba ni sanadi na matn katika sura kwamba riwaya inakubalika au riwaya haikubaliki. Na thamara ya ilmu ya mustalah wal hadithi ni kwamba tamyizu sahihi min as-saqim min al-ahadithi, kufahamu hadithi zilizokuwa sawa kunasibishiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na riwaya ambazo haziko sawa kunasibishiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika thamara ya ilmu hii ya hadithi ni kwamba inakufanya wewe ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi hiki, uwe na kariha, uwe na akili kwamba ya kunakidi kila jambo unaloletewa. Si kila jambo ulikubali, kila unaloletewa ulikubali. Badala yake utakuwa na tamhis ya nakdi, kama vile unavyofanya uchambuzi katika riwaya hii ukaiona imekizi vigezo ukaikubali, na hii haijakizi vigezo ukaikataa. Kwa maana ya kwamba inakutengenezea uwezo wa akili wa kufikiri ya kuweza kwamba si kila kitu ukawa unakikubali. Wa ila huna aqulu lakum salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.